Manga, kata ya Mtipa, lakini eneo hili ni la Uhamaka, na huku sehemu hii ndio ng'ombe zitakazochinjiwa zaidi ya 2000. Hili ni kundi la pili, la kwanza tumetoka kule. Hili ni kundi lina ng'ombe zaidi ya 1000, na taasisi tu bado tunayo ile ile moja, ni kundi la Waturuki. Waturuki wenyewe wako 6 waliokuja kuja kuchinja ng'ombe hizi, na hapa nachinjwa na safari, kwa sababu tulitoa maelekezo kama unavyoona ng'ombe hawa. Hasa taasisi zinayochinja huwa ni nchi haswa mbili, huwa ni nchi ya Misri na ya Uturuki. Hizo ndio zinachinjaga sana, na wakati wanakuja kuchinja huwa wanaenda kwenye madhehebu. Mwaka jana niseme ng'ombe zilizochinjwa ilikuwa ni 5,000 na zaidi, lakini mbuzi na kondoo ilikuwa 14,000. Matarajio na mategemeo ya mwaka huu kondoo zinaweza zikachinjwa kwenye 20,000 na kuendelea, maana wako wengi sana waliofika kuripoti. Lakini ng'ombe zinaweza zikachinjwa 6,000 na kuendelea kama 7,000 mpaka 8. Kwa hiyo wao wanafanya vizuri, hao wanayechinja wanafanya vizuri kwa sababu wanagawa nyama bila kujali taasisi, madhehebu wala huyu ni nani, wanagawa kote. Sasa tatizo linakuja kwa wale wanayegawiwa nyama. Wito unasema yeyote atakayegundulika ameuza nyama ya sadaka, kwa sababu ile imetolewa ni sadaka, atakamatwa na atapelekwa lock up gerezani. Baada ya hapo atafikishwa mahakamani ili kujibu shtaka, kwa sababu anapotosha na anawanyima haki wale ambao hawana uwezo. Na manispaa 108 ukijumlisha na manispaa hii viwanja viko 11, jumla itakuwa viwanja 119 katika mkoa wa Singida ambao vitaswali kwenye viwanja vyao.
Mimi naiwakilisha taasisi ya Dhanur ambao hawa ni Waturuki lakini wana ofisi Zanzibar na wana ofisi Dar es Salaam. Mwaka huu mimi nimepokea wageni 6 Waturuki na zoezi linaenda vizuri. Na tangia waanze kukagua asubuhi bado wanazidi kusema kwamba wanyama ambao tumewanunua ni wanyama wazuri na ni wa kiwango. Zile ndio vizuri, na ndio tumejipanga kwa taratibu zote ambazo tumeelekezwa na viongozi wetu wa dini akiwemo kabati nani baraza letu la BAKWATA, katibu wa BAKWATA tuko naye hapa mbele yetu. Mambo yake ametuelekeza vizuri. Hata upande wa serikali, watu wa afya, madaktari wote tumewafahamisha na tumepata vibali vyao.
Jiandae kivipi?
Kwa Waturuki hawa ambao wako mbele yetu hapa wanatarajia kuchinja ng'ombe 1000 na tutachinjia kwenye kiwanja kimoja cha kijiji cha Uhamaka.